Unaangalia Ebenezer TV.
Kama nilivyoongea mwanzo kwamba kwenye Shilo kuna miujiza. Wapo wengi walipata miujiza kupitia Shilo. Shilo zote tunazoendesha Mlima wa Moto miaka yote, ambaye kila mwisho wa mwaka tunaendesha makongamano ya Shilo. Kwa hiyo wapo watu walishuhudia ya kwamba katika Shilo Mungu aliwatendea miujiza. Kwa macho yangu nimeona kwamba kuna mama alikuja hapa akiwa mjamzito, miezi ilipita ya kujifungua, lakini kupitia Shilo Mungu, kupitia maombi ya Shilo, Mungu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwepo ni hayati Mama Rwakatare, aliwekewa mikono na Dr. mahayati Bishop Rwakatare. Saa hiyo hiyo akapata uchungu akaenda kujifungua Lugalo.
Labda niseme kwamba makongamano haya ya Shilo Mlima wa Moto yamekuwa na mambo mengi mengi ambayo Mungu ametenda. Mengine ukiyasikia mpaka masikio yanawasha. Nikwambie mpendwa mtazamaji, kongamano la mwaka juzi Mungu alifanya mambo ya ajabu. Ulikuwa ni muujiza wa papo kwa hapo. Alikuja mama mmoja mjamzito ambaye alikuwa ameshahangaika sana, siku zake za kujifungua zimepitiliza, tena sio kidogo, zimepitiliza sana. Nadhani nguvu ya giza ilikuwa inafanya kazi pale. Kwa hiyo aliposikia kongamano la Shilo alijivuta hivyo hivyo na tumbo lake akiwa amechoka sana, akaja hapa Mlima wa Moto. Mungu akaangalia kule kujitoa kwake, akaangalia ile imani yake kwamba ameamini kwamba akienda madhabahuni kwa Bwana Mlima wa Moto kwenye kongamano la Shilo atafunguliwa. Hakika Mungu alifanya mambo ya ajabu. Mtumishi wa Mungu Dr. Gertrude Rwakatare ambaye amelala alienda kumwekea mikono pale pale, na watumishi wengine waliweka mikono. Mungu alifanya jambo la ajabu. Siku ile ibada haikupita, mama yule akaanza kuumwa na uchungu pale pale kwenye kiti chake, ukafurukuta ukafurukuta. Taarifa ikaletwa madhabahuni kwamba yule mama ameanza kupata uchungu, kusikia uchungu. Kweli mipango ilifanyika. Mwenyekiti wa kamati ya Shilo Mchungaji Alex Mapanga alimchukua pamoja na watumishi wengine wakamkimbiza Lugalo hospitali, na Mungu alifanya mambo ya ajabu. Kile ambacho shetani alikuwa amekikusudia hakikufanikiwa. Kwa hiyo Mungu akawa amechukua utukufu, na yule mama akajifungua salama, na baada ya kupumzika kupata nguvu baada ya uzazi, alikuja tena madhabahuni kutoa shukrani kwa Bwana na kuonyesha yule mtoto ambaye shetani alikuwa amemkusudia vibaya.
2018 wakati Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, ilikuwa ni mwisho wa Shilo kama hivi. Bwana asifiwe. Wakati askofu anaomba, mama mmoja alikuwa amekaa pale ambaye alikuwa mjamzito na amepitiliza siku zake. Bwana asifiwe. Ameenda miezi 11. Lakini askofu alipokuwa anaomba pale, yule mama akapata uchungu ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye alipelekwa hospitali Lugalo. Na baada ya kupelekwa hospitali, Mungu akampa Samueli wake. Na ndio hivyo hivyo wewe uliokuja umechelewa, haujachelewa. Leo Mungu anakwenda kukupa Samueli wako. Namuomba yule mama aliyotoka Sumbawanga, mama aliyokuja 2018, naomba aje hapa. Mungu alimsaidia akapata mtoto wa kiume na akamwita Samueli. Yuko ndani ya nyumba. Mama Samueli kutoka Sumbawanga, karibu.
Kofi jamani, haya ndio matunda ya Shilo.
Ndio.
Hebu sema Shilo.
Bwana Yesu asifiwe. Jaofi jamani, haya ndio matunda ya Shilo.
Ndio.
Hebu sema Shilo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ndivyo itakavyokuwa na wewe leo. Najua mwakani utakuja hapa wa tofauti. Dada, habari yako? Tunaona muujiza huko hapa mbele. Jamani, hebu pigie Bwana Yesu makofi. Alafu wamependeza jamani. Mama, habari yako?
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani?
Naitwa Angela Christian Simkoko.
Hebu tuambie nini kimekutokea? Tunaona leo huko madhabahu ya Mlima wa Moto.
Namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea mengi sana. Mpaka nilipofikia hapa amenitendea miujiza ndani ya madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Ni kweli nilikuwa mjamzito na nilipitisha miezi 11 baada ya kuwasikia kwenye redio na nikaingiliwa na imani, nikaja madhabahu hii.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika hapa nikakutana na mchungaji ambao
Pastor Alex Mwapanga.
Mwapanga, akanikaribisha hapa.
Amen.
Baada ya kukaribia hapa nikaenda nikakaa kwenye siti. Baada ya maombi Jetruda
Askofu, Mheshimiwa Askofu, mpigie Bwana Yesu makofi. Tena Romani akaja akakuwekea mkono mama mwenyewe.
Na aliniambia toka mbele. Nilivyosogea mbele akaniwekea mkono, maana nilikuwa nimepitisha muda mrefu, wengi walikuwa wakininenea mabaya nilipokuwa mjamzito. Namshukuru Mungu amenitendea maajabu baada ya kuja hapa. Kweli mtoto akawa anarukaruka tumboni, nikapata uchungu, nikachukuliwa na gari nikapelekwa Lugalo.
Ukaipata mtoto wako.
Nilipofika Lugalo pale nikahudumiwa vizuri. Namshukuru Mungu kwa kweli amenitendea mema, ambayo mtoto wangu nimemwita Samueli. Kwa kweli nawapenda kuwashauri mabinti wenzangu, wa mama wenzangu, tunapokuwa katika hali kama hizi tunazopitia nyakati za mwisho au katika hali ya ujauzito, tunatakiwa tumuombe Mungu, tusimame katika imani, na katika makanisa tunatakiwa tutulie kwa kweli katika roho na kweli. Jetruda ni mama ambaye anatenda miujiza.
Askofu, ndio.
Askofu Jetruda Rwakatare anatenda miujiza. Miujiza hiko hapa. Simameni wa mama, ombeni katika roho na kweli. Mungu yupo.
Amen. Askofu wetu anataka kumbariki Mama Samueli kwa zawadi ya kitenge. Hebu nenda Mama Samueli pale ukapokee. Pigia Bwana Yesu makofi jamani. Pigia Bwana Yesu makofi. Amen.
Wapo wengi ambao wametendewa, wengine wameweka mahitaji kwenye sanduku. Kuna sanduku la mahitaji yetu ambalo utaweka pale na yataombewa. Katika mahitaji yale watu waliweka wajengewe nyumba, Mungu akatenda miujiza wakajengewa nyumba. Leo wanakuja wanashuhudia kwamba nyumba zimejengwa kupitia Shilo. Kwa hiyo usipange kukosa. Mimi mwenyewe katika mahitaji yangu Shilo iliyopita ya mwaka 2020 niliandika ya kwamba hitaji mojawapo kwamba nioe, Mungu anisaidie katika kuoa. Mungu ametenda miujiza hivi leo na kushuhudia hapa, niko mbele yako kwamba nimepata mke kutoka kwa Bwana kupitia Shilo. Mungu ni mwema, naamini ya kwamba Mungu katika hiyo Shilo utatendewa. Wengine walikuwa wana shida katika biashara, walipokuja Shilo Mungu hakuwaacha, aliwatembelea biashara. Wanashuhudia kwamba wana maduka Kariakoo, ya kwamba wana maduka wanaruka nje, wanaenda Dubai, wanaenda kufuata mahitaji kwa ajili ya bidhaa kwa ajili ya kuuza. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba katika Shilo kija Mungu, ukiwa na matarajio ya kupokea, Mungu atakupa hitaji lako. Naamini kwamba usikose, na wewe ulioko nyumbani usikose kwamba uje kwenye Shilo. Shilo ilianza kongamano la Shilo, muasisi wa kongamano hilo ni hayati Bishop Dr. Jetruda Rwakatare, ambaye yeye alikuwa na maono ya kuanzisha Shilo kwamba iwe na kongamano mwisho wa mwaka ili kuwaleta watu pamoja na kumshukuru Mungu na kutembelewa na Mungu. Kwa hiyo hiyo huduma na kweli baada ya kongamano tukaona matunda ya kutembelewa na Mungu kupitia kongamano hilo. Tunaamini ya kwamba hata leo yupo bishop ambaye ameachiwa kijiti hiki ambacho ni Bishop Rose Mgeta, ambaye naye ameendeleza maono haya, na hata leo ya kwamba tuna ambayo itaanza Tarehe 5. Tunaamini kwamba uje na Mungu atakutembelea. Mungu hatakuacha. Mungu atasema na wewe. Mungu ataonekanika nawe. Mungu atakugusa. Mungu atakufurahisha. Mungu atakupa kicheko kupitia hiyo Shilo. Tena baada ya Shilo kutakuwa na kumbukumbu. Huu ni mwezi wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu. Ni mfalme ambaye aliyezaliwa kwetu na akatuletea wokovu, akatuletea uzima. Anakumbukwa kuzaliwa kwake. Itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu wa 12, na ni mwezi wa Christmas. Ni mwezi wa kukumbuka kuzaliwa kwa mfalme wa ulimwengu. Ni mwezi wa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hiyo kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo Yesu ni kwamba yeye ndio alituletea wokovu. Itakuwa ni Christmas. Christmas, yani Christ ni kuzaliwa kwa Yesu. Tunaamini ya kwamba Yesu alikuja kwetu, alikuja kwangu, akaniokoa, akatuokoa. Bila Yesu tusingekuwa hapa leo. Lakini Yesu Kristo akaacha mbingu, akaacha enzi, akaja kwetu, akazaliwa. Kwa hiyo tunakuja kukumbuka kwamba siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku hiyo ya kuzaliwa pia kuna kutembelewa. Maana mtoto anapozaliwa kuna zawadi nyingi zinakuja, watu wanakuja kumuona mtoto Yesu amezaliwa, yeye analeta manemane, analeta dhahabu. Kwa hiyo ipo siku hiyo, siku ya Christmas pia utatembelewa na Mungu. Mungu atakupa zawadi, Yesu ataletewa zawadi, Yesu atakuwepo mahali hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Zawadi unaweza ukapewa zawadi ya uchumi, zawadi unaweza ukapewa zawadi ya mke, zawadi unaweza ukapewa zawadi yoyote kupitia huyo Yesu. Kuzaliwa kwa Yesu kutazaliwa na maisha yako, maisha yako mapya yanazaliwa, uokovu wako mpya unazaliwa, matendo yako mapya yanazaliwa, uokovu wako wa maisha yako kwa ujumla yanazaliwa. Kwa hiyo Yesu atakapokuja kuzaliwa, basi Yesu alipozaliwa akaja akatuondolea uchungu, akatuondolea udhaifu, akatuondolea shida. Kuzaliwa kwa Yesu kunaambatana na kuzaliwa upya. Kuzaliwa kwa Yesu, Yesu akizaliwa moyoni mwako, maisha yanabadilika. Unazaliwa na Yesu kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12 ujao. Kwa hiyo katika kuzaliwa kwa Yesu, Yesu atakuja kwako akizaliwa moyoni mwako. Unaweza katika kuzaliwa moyoni mwako, Mungu kupitia kuzaliwa kwake, Mungu anaweza akakutendea. Ukazaliwa na Yesu katika wokovu, ukazaliwa na Yesu katika biashara, ukazaliwa na Yesu kupitia familia yako, Mungu akakukumbuka kupitia kuzaliwa kwa Yesu. Yesu alizaliwa akasema imekwisha. Maana kuzaliwa kwa Yesu hata wafalme wa ulimwengu huu walistaajabu. Hadi mamajusi walikuwa wanaangalia nyota ilikuwa ikiwaka kutoka mashariki, walipokuwa wanakuja wakimfuata nyota ya Yesu. Yesu anaweza kukuletea nyota ya biashara. Yesu anaweza kukuletea nyota ya maisha. Yesu anaweza kukuletea nyota ya kiuchumi. Yesu anaweza kukuletea nyota katika kila eneo unaloenda ukakubaliwa kupitia kuzaliwa kwa Yesu. Mkubali Yesu leo azaliwe ndani yako. Tunapoendelea kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu, Yesu ni mtenda miujiza. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Yesu anabariki. Yesu anauisha. Yesu anarekebisha. Yesu anatenda miujiza mingi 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 mingi. Kama mimi kijana pia naweza nikakushuhudia kwa Yesu, amenitendea mengi. Wengine vijana wengi kama mimi hawakuwa hivi, lakini leo nakuwa hivi na kushuhudia mbele yako kwamba Yesu amenitendea. Kuzaliwa kwa Yesu amenitendea. Mkaribishe Yesu ndani ya moyo wako, na yeye awe na wewe, aambatane na wewe ndani ya mwaka mzima, kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 12 ujao, mwaka 2022. Utashuhudia kwamba Yesu, katika kumpokea Yesu kuzaliwa moyoni, wengine wanasherehekea kimwili, wengine wanakula pilau, pamoja na hayo yafaa, lakini Yesu azaliwe moyoni mwako, Mungu atakukumbuka. Yesu akizaliwa moyoni mwako utagufu, kwa sababu tunatumaini ya kwamba tujapopita katika mlima, lakini Yesu atatuvusha. Yesu alitembea juu ya bahari. Yesu alizaliwa katika hori ya ng'ombe. Tunajifunza ya kwamba alijishusha na kunyenyekea. Hivi leo mpendwa, unyenyekee kwa Yesu, afu Yesu atakukweza kwa wakati wake. Huyu Yesu ni mkubwa sana. Yamkini katika ulimwengu singeokolewa kupitia yeye. Yamkini leo, hata leo mimi nisingekuwepo kupitia yeye Yesu. Kwa hiyo Christmas ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Tunaamini kwamba Yesu azaliwe, azaliwe na maisha yako. Yesu atarekebisha uchumi, atarekebisha biashara, atarekebisha maisha, atarekebisha kila hatua ambayo unaitaka kuipanga. Mungu atakurekebishia kupitia Christmas. Basi Christmas ni siku ya kusherekea, siku ya kufurahi, siku ya kumsherekea Yesu amezaliwa katika hori la ng'ombe. Amekuja na utukufu, amekuja ulimwengu. Tunashangilia kwamba Yesu yuko hadi leo, yuko hai, anazaliwa moyoni mwako. Mwache Yesu azaliwe moyoni mwako, mruhusu Yesu azaliwe moyoni mwako, utaona Mungu akishughulika na wewe. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.